KASACO Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.
Karibu sana ndani ya mchezo wa Anabel King Penalty, mchezo ambao unaokutanisha Walabata dhidi ya Moza City. Moza City wakiwa na uzi wa kijivu, upande wa Walabata wakiwa na uzi wa blue. Ni ndani ya dakika 20 za mikwaju ya penalty pekee. Mashindano mapya katika uso wa dunia, mashindano mapya kwenye ulimwengu wa soka. Ni kwa mara ya kwanza sasa tunashuhudia mashindano ya penalty 2, aidha ligi ya penalty 2 pekee. Ni kutoka katika uwanja wa M ya kwanza mkoani Kigoma hapa Nyarugusu, na tayari zile kanuni za soka zimeanza kutafsiriwa, kupeana mikono, ishara ya kwamba huu ni mchezo wa familia, si mchezo wa uadui, ni mchezo tu wa upinzani. Upinzani si uadui. Kijifu hao ni Moza City, upande wa Walabata wakiwa na uzi wa blue. Ni dakika chache kwenda kukabiliana kwenye mikwaju ya penalty. DJ cheza na sisi. DJ cheza na sisi. Naam, tayari ni nafasi kwa wachezaji sasa kuonyesha ufundi wa mikwaju ya penalty. Mchezo huu una dakika 20 tu pekee, lakini sio lazima mpaka dakika 20 kuenea. Ikiwa mikwaju ya penalty itatamatika ndani ya dakika 7, 10, 11, basi tunaishia hapo hapo, lakini haitakiwi kuzidi dakika 20. Hiyo ndio sheria ya Anabel King Penalty. Mashindano mapya katika uso wa dunia, mashindano mapya kwenye ulimwengu wa soka yameanzishwa hapa kambini Nyarugusu na Anabel King, moja kati ya kampuni ambayo tutakwenda kuona ukubwa wake hivi karibuni. Na ni nafasi sasa mpigaji wa penalty wa kwanza kutoka kwenye timu ya
Wale ni walabata
mchezaji wa kwanza ni kutoka Moza City
wanamuita Breja.
kwenda kucheza penalty ya kwanza. Breja anakabidhiwa ufunguo wa penalty ya kwanza kwa faida ya Moza City wenye uzi wa kijivu na pesa za blue, sorry, za nyeusi, yes. Moza City ufunguo wa kwanza wameukabidhi kwa kijana, nafasi nzuri ya kutafuta pointi tatu kuhakikisha kwamba wanavuka hatua hii ya makundi. Penalty ya kwanza Breja, wow! Ameiweka kwenye shimo pale na imekubali. Ametambaa tu kama mtu anayefugwa. Goalkeeper Bata, nyavu zimekubali. Penalty ya kwanza kwa Walabata, anakwenda kuicheza kijana John. Wachezaji kama hawa wa kufanana Skudu Makudubela ni hatari kweli. Ngoja tuone penalty ya kwanza kwa John. Ufunguo wa kwanza wa Walabata FC wameukabidhi kwa kijana John, toto la 2000 kucheza penalty ya kwanza. Yeye na golikipa wamefanana uzi, sijui kwa nini wameruhusu kitu kama hichi, lakini hakuna namna. John, penalty ya kwanza kwa Walabata. John ameiweka ndani kule, golikipa amejikwaa, mpira nyavuni tayari, 1-1 pande zote. Ni penalty ya pili kwa faida ya Moza City kwenda kuicheza Ronge, mchezaji mwenye jina la Ufaransa, ngozi nyeusi kama N'Golo Kanté. Ronge katika nafasi ya kucheza penalty ya pili kwa faida ya Moza City. Degea golikipa wa Walabata FC akiwa ndani ya nyavu akisubiri mkwaju wa penalty kutoka kwa Ronge. Degea na mbwembwe kweli, ngoja tuone maajabu kutoka kwenye mikono ya Degea na maajabu kutoka kwenye miguu ya Ronge. Oh, wow, wow, wow.
What a penalty! Penalty imepigwa haraka kama chafya, yaani ni ile cha kamba imekubali hiyo. Ronge, nimesema ana jina la Wafaransa, ngozi nyeusi kama N'Golo Kanté, ni hatari kweli. Ameigonga kama chafya, nyavu zimekubali, hakuhitaji kurudi miguu kadhaa kwenda nyuma, ni tambo moja tu na kuizamisha nyavuni. Ni nafasi ya penalty ya tatu Dibala kwa faida ya Walabata FC. Dibala anakwenda kucheza penalty kwa faida ya Walabata akikabiliana na golikipa wa Moza City Freddy. Freddy mkono mmoja juu, Dibala achukua miguu kadhaa nyuma. Dibala ameiweka kule na imekubali. Freddy hataki kuchafuka, ni bisho. Ngoja tuone kama ubisho wake utampatia pointi hapa. Ameweka penalty nzuri sana. Mchezaji ni moja kati ya wachezaji wakubwa sana wenye daraja nzuri sana. Mchezaji mwenye kufanana Getre ni mtoto wa kaka yake nafikiri kutoka pale Club United. Sisi Urangeni katika ulimwengu wa soka hapa kambini. Nafasi ya penalty kwa faida ya Moza City anayekabidhiwa Godems. Godems yeye na Degea. Degea akisimama kwenye milingoti mitatu kama mlinzi wa Walabata FC. Godems akikabidhiwa ufunguo kucheza penalty hapa kwa faida ya Moza City. Godems ameruhusiwa. Godems ameweka kule, imekubali kwenye engo. Mafundi ujenzi wananyelewa. Ameweka kwenye engo kweli, jaribu kuifuata Degea, hana nia lakini njia haijapatikana. Wanasema mwenye nia ataiona njia, lakini bado kwa Degea bado njia ni ngumu kweli. Ni penalty kwa faida ya Walabata, anakabidhiwa mchezaji Dunia. Tupo ndani yake, tupo ndani ya dunia, na sasa dunia yenyewe kwenda kuonyesha maajabu. Anajaribu kuinua, imekataa. Dunia katika nafasi kucheza mkwaju wa penalty kwa faida ya Walabata, ameruhusiwa Dunia, yeye na goalkeeper. Dunia ameiweka kule, anajaribu kuufuata, kaukosa. Dunia, na ni dunia kweli. Weka penalty nzuri ile, penalty ni ladha tamu, penalty ni shoti ndani yake, ametetemeka goalkeeper, nyavu zikamcheka. Ni penalty kwa faida ya Moza City, amekabidhiwa Hamis ambaye sio Mpoze Menya. Hamis anautenga mpira wako kwenye jicho la box, yeye na Degea Nyanda wa Walabata wakiondoka na pointi tatu hapa. Ni mwendo wa kula bata. Hamis, macho yote ni kwake Hamis kuicheza penalty kwa faida ya Moza City, Nyanda akiwa pale Degea. Hamis, Hamis, oh wow! Ni shoti ya umeme, amechanganya hasi na chanya kwenye ulimi wake, anatetemeka. What a penalty! Pigwa shoti, penalty nzuri kweli kutoka kwake Hamis, kwenda kuicheza. Die kwa faida ya Walabata anakwenda kuicheza Die D7. Die anapokea maelekezo kutoka kwa mwamuzi wa kati. Die katika nafasi ya kucheza penalty ya funga hii. Die yeye na Freddy kama nyanda wa nyavu. Die ameiweka kule. Penalty zote za Walabata zimepigwa engo moja. Amecheza penalty nzuri sana Die.
Penalty inaitwa mwana ukome usinizoe. Penalty nzuri kweli. Side Pro chukua nafasi kwa faida ya Moza City kucheza penalty, ikiwa ndio penalty ya mwisho kwa upande wa Moza City. Penalty ambayo inachukua hatima ya mchezo. Ameiweka pale pale katikati na kumpoteza De Gea. Penalty nzuri kweli, hakuna kupeleka mbali, weka pale pale atakapokwenda ndio huko huko. Penalty ya kumaliza na kutafuna mchezo wa leo anaikabidhiwa Giroud. Hii ndio penalty ya mwisho ya mchezo. Kumbuka penalty zote ambazo zimepigwa zimezama nyavuni, hakuna kosa penalty. Sasa macho yote ni kwake Giroud. Giroud anakabidhiwa ufunguo wa mwisho wa mchezo. Akikosa penalty hii basi ni kelele na shangwe kwa Moza City. Giroud chukua miguu kadhaa nyuma. Macho yote ni kwake Giroud. Maajabu kuonekana kwa miguu ya Giroud. Giroud ameigonga pale pale na kumpa ukilema Freddy. Imewekwa penalty nzuri, Freddy anasimama tu. Penalty nzuri. Ipo penalty moja moja ya bonus kwa pande zote mbili ambayo watacheza magolikipa wawili, na ikiwa watakosa wote au kuingiza wote, basi mchezo utatoka na matokeo sare, kwa tafsiri ya kwamba kila timu itanufaika na pointi moja moja. Basi italazimika mchezo wa pili kutafuta pointi tatu. Freddy yeye na Tegea. Freddy yeye na De Gea. Freddy goalkeeper wa Moza City yeye na De Gea. Freddy ameikanda na ikakandika ndani kule. Asalala lek kudadek, what a penalty. Ameikanda ndani ikakubali. Hii si ya kuweka karibu na watoto, inaitwa penalty, weka mbali na watoto. De Gea yeye na Freddy pia atafanya kulipa. Freddy anaiweka kule, imekubali, anajaribu kuifuata. Mchezo umemalizika, matokeo ni sare. Penalti zote sita zimezama nyavuni, kila timu inanufaika kwa pointi moja moja. Itakuwa na nafasi ya kutafuta pointi tatu game ya pili sasa kwa timu zote mbili hizi hapa, ikiwa ndio game yao ya kwanza. Wala Bata FC wamenufaika kwa pointi moja, Moza City pia wamenufaika kwa pointi moja, na sasa tumemaliza game hii hapa kwa penalti sita zote kuingia pande zote. Naitwa Ishara Update, hii ni Kasaco Media. Tukutane ndani ya game nyingine inayofuata.
Kasaco Media tunaangazia maisha, tunaandika kesho.